Mkuu wa Mkoa wa Tabora Paul Chacha amewataka walinzi wa jadi maarufu kama Sungusungu kuwaibua na kuwatolea taarifa wahalifu wanaofanya vitendo viovu kwenye jamii wanazoishi kwa lengo la kuhakikisha amani inatawala kwa muda wote. Ameyasema hayo Julai 28 kwenye kikao maalum cha kubadilishana mbinu za kudhibiti matukio ya kihalifu kilichofanyika Wilayani Igunga mkoani Tabora na kuwahusisha walinzi hao wa jadi zaidi ya 3,000 waliojitokeza kutoka kwenye mikoa ya Shinyanga, Simiyu pamoja na Tabora.
Lakini ndugu zangu, uhalifu upo na ninyi mnauona. Yapo mauaji ya hapa na pale, na imani, tunaweza tukasema imani potofu, na jamii yetu ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Tunayasikia yanatokea katika jamii zetu, lakini ninyi ni jeshi na ninyi mnawafahamu na mnafahamu zaidi. Kabla polisi hajajua, nyie mnakuwa mmejua. Jitahidini sana, fanyeni kazi yenu kwa weledi. Sisi kazi yetu ni kuwaungeni mkono pale mnaposhindwa kudhibiti uhalifu. Mnauona upo, toeni taarifa. Kila kata ina askari kata, si ndio? Si ndio Sungusungu? Inawezekana chache tu ambazo hazina polisi wetu wa kata, lakini serikali imejitahidi sana kuhakikisha kila kata kuna askari, kila eneo kuna kituo cha polisi. Inawezekana usiwe na uwezo wa kuwafikia, lakini kila eneo kuna mtendaji wa kata, kuna mtendaji wa kijiji ambao katika maeneo yenu mnafanya nao kazi vizuri sana. Kwa mwendelezo huo huo, mshikamane, toeni taarifa. Taarifa zitawafikia polisi wetu, watawasaidieni, watawaungeni mkono. Kazi yenu ni kuhakikisha uhalifu hautakuwepo katika maeneo yenu mnayotokea.
Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Tabora Richard Abwao amesema askari wa jadi maarufu kama Sungusungu wamepewa mafunzo ya kisasa yatakayowawezesha kuwakamata wahalifu kwenye maeneo yao, lakini pia mafunzo hayo yataondoa ukamataji usio na shuruti.
Niwahakikishie wananchi sungusungu wa kisasa wamepata mafunzo kupitia askari kata wetu, na kupitia mafunzo ambayo wamekuwa wakiyapata watatenda kazi zao kwa misingi ya kufuata sheria. Matumizi ya nguvu yasiyo lazima yataepukwa. Sungusungu wao wameiva kwenye mafunzo ambayo wamepewa na watakwenda kuwa msaada mkubwa kwa jeshi la polisi katika shughuli za ulinzi na usalama.
Athumani Juma ni mtemi tarafa ya Igunga, anasema kutokana na mashirikiano yaliyopo baina ya walinzi hao wa jadi pamoja na jeshi la polisi yamesababisha mauaji ya albino kutokomea katika wilaya hiyo, jambo ambalo wanatoa wito katika wilaya zingine kujifunza kutoka kwenye wilaya yao. Mimi ni Johnson James na hii ni Mwananchi Digital.
Sisi kwa mfano wilaya ya Igunga mauaji ya albino hayapo tena. Hayapo tena, tunayasikia kutoka mikoa mingine, lakini kwa wilaya ya Igunga na mkoa wa Tabora labda wilaya zingine, kwa wilaya ya Igunga haipo. Kwa kushirikiana na mikoa mingine watajifunza kutokana, tutawapa mbinu, tuna mbinu zetu. Sisi hatupelelezi ila tunachunguza. Kubaini wanaosababisha mauaji ya albino.
Tumejipanga vizuri sana, hawezi akaonekana mhalifu mahala popote. Kwa halisi polisi jamii ipo inafanya kazi na polisi jamii inamfikia kila mmoja, kwa sababu ni ulinzi ambao unaanzia kwenye familia moja hadi nyingine, tofauti na jeshi la polisi ambapo wao ni wachache, wanasubiri mpaka kuletewa taarifa, lakini sisi kila mtu alipo usalama unaanzia hapo. Kwa hiyo tumejipanga.